Mheshimiwa Mtolea, swali la nyongeza tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na mimi kwa kunipa nafasi sasa niulize maswali mawili ya nyongeza. Sipingani na mpango huu wa serikali katika kuzichukua moja kwa moja hospitali hizi, hasa ukizingatia halmashauri zetu sasa hivi zina hali mbaya ya kiuchumi kutokana na vyanzo mbalimbali kuondolewa. Lakini nataka kujua sasa mfumo wa utumishi baada ya kuzichukua hizi hospitali utakuweje, kwa maana ya mamlaka za kinidhamu kwa watumishi waliokuwa wakifanya kazi kwenye hizi hospitali utakuwaje? Hilo moja. Lakini la pili, wakati wizara inapanga namna gani ya kuzihudumia hizi hospitali huwa inaangalia idadi ya watu katika eneo husika. Mfano kwa hospitali ya Temeke mnaangalia idadi ya watu katika hospitali katika wilaya ya Temeke. Lakini ukweli ni kwamba hospitali ya Temeke haihudumii tu watu wa Temeke, inahudumia na maeneo jirani kwa sababu ya jiografia yake ilivyo, maeneo kama ya Kigamboni, Mkuranga na sehemu nyingine kama Kibiti na Rufiji. Je, wizara mmelizingatiaje hili ili kuhakikisha sasa huduma mtakazozitoa katika hospitali ya Temeke zitaenda sambamba na idadi kubwa ya watu wanaopata huduma katika eneo hilo?
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Abdallah Mtolea, mbunge wa Temeke kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, sisi ndani ya wizara baada ya kukabidhiwa hospitali hizi tumefanya tathmini ya kina kuangalia mahitaji na ya miundombinu ya kiutumishi ya hospitali hii. Na niseme tu kwamba kuna maboresho makubwa ambayo tumeyafanya ndani ya wizara. Kwanza kuanzisha section maalum ambayo itakuwa inasimamia hospitali za rufaa za mikoa katika idara ya tiba, lakini vile vile katika idara kuu ya utumishi tumefanya mabadiliko. Tutakuwa na mkurugenzi msaidizi ambaye naye atakuwa anasimamia hospitali za rufaa za mikoa. Sambamba na hilo, tumefanya maboresho vile vile katika hospitali za rufaa za mikoa. Baada ya kuitwa waganga wafawidhi, matarajio yetu kwamba sasa wasimamizi wa hospitali za rufaa za mikoa watakuwa wanaitwa wakurugenzi kamili na watapata hadhi hiyo, na mataratibu zote hizo Mheshimiwa Spika tumeshazikamilisha. Lakini mamlaka ya nidhamu bado yako chini ya mabaraza ya taaluma ambayo yako nayo chini ya ofisi ya mganga mkuu, na hiyo mamlaka ya nidhamu zitaendelea kufanya kazi kwa mujibu ule ule. Hata pale wakati zikiwa TAMISEMI, mamlaka ya nidhamu yalikuwa bado chini ya Wizara ya Afya, chini ya mabaraza, chini ya mganga mkuu wa serikali. Kuhusiana na swali lake la pili la Mheshimiwa Mtolea, ni kweli wilaya ya Temeke ina watu takriban milioni 1.6 na hospitali ya Temeke imekuwa ikiwahudumia wananchi wengi pamoja na wilaya nyingine za jirani. Serikali inatambua hilo, tutazingatia hilo, lakini sambamba na hilo tunaboresha mnyororo wa utoaji huduma kwa maana kuboresha vituo vya afya, kujenga hospitali za wilaya na zahanati, ili sasa ule mnyororo wa rufaa uweze kukaa kamili na kuhakikisha kwamba hospitali ya rufaa ya mkoa inafanya kazi ya rufaa ya mkoa.